Ndugu yangu, hivyo mwendo gani huo ndugu yangu? Ndani tu unatembea kama hivyo ukiwa barabarani.
Ah, pole bwana kama nimekugonga.
Sio bora kama umenigonga, umenigonga.
Ah, pole, najua inauma uoga, ni mtu wa mabavu kidogo, nikigonga mtu yote huumia.
Acha ujinga, vipi huo mwendo?
Taarifa zimesambaa sasa. Bwana, acha nikumegee hii siri.
Taarifa gani?
Hii nyumba imekuwa na mauzauza. Yule binti tulisema ulimfukuza,
Nimemfukuza, nimemwambia hapa asirudi.
yuko ndani.
Nani kamrudisha?
Mimi na wewe hatuna majibu, sawa? Masai naye namkuta chumbani kule, anaongea mwenyewe kama mpumbavu, anaongea kama anaongea na mpenzi, nakupenda sijui nini na ile sauti.
Masai amekujaje chumbani?
Mimi na wewe hatujui na kumegea siri.
Anatakiwa. Hii nyumba mbona kama mnakuwa vichaa yule.
Raha ya umbea, umbea upokee kwanza, afu ndo usubirie.
Nisikilize, hii nyumba sielewi. Yule mjinga ameniambia eti analinda. Wewe unaniambia Masai yuko ndani anaongea peke yake.
Ehe.
Wewe vile vile unatembea kama sijui gusi sijui kama kitu gani. Mbona nyinyi siwaelewi jamani?
Bwana, nakwambiaje mimi mwenyewe siwaelewi, tumebakia wazima mimi na wewe.
Hivi unajua najiuliza naishi na binadamu ama naishi na vikaragosi?
Mimi hilo nilijiuliza jana, ila nikaona sasa nisijiulize tena, nikuachie wewe.
Sasa huyo binti amefikaje tena huko?
Sasa nimekwambiaje mimi mwenyewe kaka sina taarifa. Yaani ninachanganyikiwa kiufupi.
Sasa ngoja nimkute alafu utanieleza.
Hapa.
Amekujaje humu ndani? Anarudije?
Ah, mnazunguka waongo, wewe hujui wewe.
Hebu bwana wewe.
Wewe.
Ngoja nadhani nitambue huyo binti. Yeye amerudije? Yaani mpaka amerudije humu ndani?
Usijali, huo mlango utajifungua nikitaka.
Wewe nani amekuruhusu urudi hapa? Eh? Nani na wewe Masai mbona uko hapa wakati unatakiwa getini kule? Wewe binti naona unijui. Sasa ngoja nikitoe hichi niwe kama binadamu, yaani niwe kama unaona unijui wewe. Nadhani watu hawanijui wananiona kama mimi nikaa kwa sababu kama ni mtumishi. Basi wewe binti wameenda wapi hao? Wewe binti nauliza wako wapi hao?
Wakina nani?
Hao wako hapo ndani wako wapi?
Bwana, hata kufuatilia maisha yako sasa umekuwa mlinzi sasa.
Nauliza wako wapi hawa?
Bwana, acha usumbufu.
Wewe, nakuuliza kwa mara ya mwisho, ndoa ipo au hamna?
Eh.
Mzee Mpimbwe. Masajili.
Masai.
Kumbe huko.
Masai. Sasa unacheka cheka nini?
Kumbe mmekaa huku mmejificha huku.
Sio tumejificha humu, wewe umetulaza nje kama wapumbavu, mmejifungia huko ndani nyie. Anye mwambieni msimuogope, tell him the truth, he must know kwamba amezingua.
Ah, anaitwa Abdalla.
Abdalla ndo jina lake, ulikuwa hujui mpaka leo.
Ah, sio anaitwa ndani huyu hapo. Nani bosi Abdalla anaitwa.
Ah, huyu bwana.
Unaitwa huku ndani huku ndani. Sio huko ndani. Leta tu.
Jiongeze tuangalie anaenda kufanya nini. Sio naitwa tukaa.
Ah, nani? Mambo ya shirani.
Bwana ushira watu huko kila mahali.
Yaani unamfundisha kusali Bwana Yesu.
Bwana kumbe ndo vitu vyako ndugu yangu.
Ngoja. Mimi michezo yangu huko Mpimbwe.
Nyata.
Karibu ukae karibu yangu, usiogope. Naomba tusikilizane. Niko tayari kuondoka nyumbani kwenu, lakini kwa sharti hili:
Moja.
nahitaji ufanye mapenzi na mimi, unipe mimba.
Kukupa mimba hapo maanake si ndo kufanya mapenzi inatakiwa.
Hii maana yake naongeza kwenye portfolio sasa. Kwamba na mimi kwenye maisha yangu nimeshafanya mapenzi sijui na jini, sijui mchawi. Wewe jini au mchawi?
Naomba ujue kuwa hili sio ombi.
Basi hapo hamna namna, maana yake hapo ni kupata tu mtoto huyo. Lakini sasa kwenye mimba sijajua mtoto atafanana na mimi au atafanana na jini hapo. Lakini kwa sababu issue ni mapenzi, hamna namna bwana.
Naomba ujipe muda. Nenda kafikirie.
Pamoja nikusikilize.
Tuko sawa?
Bwana.
Hebu njooni kwanza, njooni kwanza tuongee.
Nani wewe umenikurupua.
Bwana. Yaani hapa tumekuongelea wewe, mawazo yote yalikuwa kwako.
Mwanzo mwisho.
Aise.
Bwana, huyu mchawi kanambia nifanye naye mapenzi.
Sio mchawi, ni jini. Angekuwa mchawi tungemuondoa. Jini.
Anamlazimisha kufanya nini? Mapenzi. Nenda naye sawa, mpe za Kizedianto. Jini jini ananitaka sana mimi. Mpelekeza Kizedianto.
Kwa hilo mtanisamee, mimi siwezi kushiriki uzinzi. Siwezi kumshauri mtu kwenye swala juu ya uzinzi.
Sio uzinzi. Sawa. Wanashiriki tu kama tendo, yani kwa kifupi. Yaani wanampa kama muhtasari au dibaji.
Ndio nasema hivi, tutavunja amri ya sita.
Amri ya sita inasemaje?
Mimi siwezi usizini jamani. Hamnijui kila siku.
Huyu hazini anashiriki naye tu, hazini. Actually wewe usizini naye, wewe shiriki tu.
Sasa nyie mnaweza mkabishana nini, mkabishana, lakini uhalisia uko hivi. Hii ni kwa ajili yetu wote, kwa sababu kasema ili aondoke hapa na asahau kabisa kila kitu kuhusu sisi, inatakiwa nifanyie naye mapenzi, nimpe mimba ili aondoke.
Umeona?
Yaani
Mimi hata ingekuwa sio swala huyo sijui kuondoa fanyeje, ni kawaida. Kwani wangapi wanatembea na majina anajipatia fedha? Matajiri wengi hapa mjini.
nani unamjua tajiri nani?
Bwana, tunaogopa tu kutajana ili kuepuka tu kesi.
Bwana nisikilize.
Nila ninawajua wengi sana wanajiingizia fedha sababu ya kulala na majini.
Kesi gani wewe? Nani unamjua wewe?
Jini Fatuma, jini Maimuna.
Hebu bana, hebu yani wewe nisikilize, hebu nani nisikilize. Kama swala ni hilo, sawa, mwache tu, nifumbe macho tumruhusu.
Au wewe ulitaka hiyo adhabu nani upewe wewe?
Hebu nani tuheshimiane. Nifumbe macho, hebu nikuruhusu. Lakini fanyia hata nani kwa nje.
Maana yake yani kwa nje aje.
Nani kumpata mjukuu wa jini na yenyewe tabu, mjomba kuite jini.
Hana shida.
Mwagia nani nje, nani piga nani nje, sawa dogo.
Bwana. Binti anataka apate nini? Ujauzito wa mwanadamu. Tena mwanadamu mweusi, na hizi kasisitiza. Maana angetaka mashombe shombe angali tuchukua mimi na wewe. Ila kataka huyu bwana mweusi.
Utakubali kuitwa mjomba na jini?
Kawa, mimi bwana nishazoea. Mimi na rafiki yangu anaitwa Ahmed. Ana roho mbaya yule, nahisi ni jini pia. Rafiki yangu Ahmed Dawal.
Nani
Bwana sawa, sikiza, sawa.
kwa kweli ndugu yangu.
Hilo ni jini, sawa. Kama kweli anavyosema ni jini, mimi naona muda mwingine ni kama mauzauza. Sasa huyo sawa, inabidi apelekewe moto mpaka akapeleke habari ujinini kwamba nilienda duniani Tanzania location Goba, nilichotendwa na wanadamu sito. Kuna kitu nataka nimpe, si mkongo wala sijui mnini, nampatia kuna kidawa nachanganya. Sawa, kuna moja ya Kigoma inaitwa Kayabagu hiyo, ningemchapa nayo, ila nakupatia hii. Huo mchanganyo huo mwenyewe ndo waga na utumia.
Hiyo kaya ungeleta hata mtoto wa kusingiziwa. Hiyo kaya bage sasa unaeliaga wapi wewe?
Ah, mimi waga ni kila niumo chumbani.
Unajichukulia sheria mkono.
Bwana, serikali na mkono mrefu, ila mimi nachukua.
Bwana ndugu yangu, muda umeisha. Nani kama uko unampa hiyo kaya bage yako, mpe.
Ah, kwa twende nikuandalie Kayabagu nikutengenezee hicho kitu, sawa?
Sasa kwa hiyo una uhakika hiyo si kawabagu kwamba inawezekana akipeleka taarifa kwa majini ataambiwa kabisa saizi watu ni majini.
Ataambia kwamba wanadamu ni wamekengeuka. Wanadamu kipindi wanasubiria moto wa milele, huku duniani ni wanaupeleka balaa. Mimi nataka ule jini akatangaze. Na jini sawa, usimwambie nimekutengenezea mimi hata nitaka.
Ngoja tuione, ngoja tuione.
Hebu twende bwana, kawabage we mwenyewe hujazaa mpaka leo.
Ah, yani we mimi yani hiyo ukionyesha mabinti wote watanitaka, taarifa zimesambaa. Mimi ni mtamu ujue.
Kiuno cha kawabage kiko wapi bwana?
Ah, taarifa zimesambaa kwa kuhusu utamu wangu.
Hebu twende. Kwa nani twende?
Yaani swala la utamu ni utanilaumu.
Una utamu gani wewe?
Waulize mashori.
Mashauri wa kila rika, tulieni hapa.
Yaani anapotaja unaweza ukajua
Niwaandalie hicho kitu inaitwa kayabagu. Sawa. Mashauri wa kila rika wananijua, wananiita nani? Kuna moja nilikuwa naandaa hapa, naona ndio itawafaa.
Sasa mimi naonaga maneno bila action ni kama ujinga
ni kama kayabage yake tu. Kayabage, kayabage. Hana mtoto hata kusingiziwa huyu unaenda mtoto yeye kwa kuandaa.
Sijui wanaelewa. Wewe unaweza usinielewa. Sawa. Hii nilikuwa naandaa. Huu ni mchanganyiko.
Sasa huo si ni muogo na nani nini hizo karanga jamani?
Sio mambo ya kawaida, unaitwa msokoyo. Hivi unajua vita ya Ukraine na nani na Russia ni sababu ya muhogo.
sasa.
Muogo gani?
Muhogo unalima pale Russia. Sasa Ukraine anang'ang'ania auchukue ule muhogo. Anashindwa. Sasa huu mchanganyiko unasababisha unakuwa hakuna pambana vita.
Alafu kuna nchi za watu wanaona hivi vitu ni kama sumu. Wewe umekomaa muogo muogo.
Nchi gani? Si China na nini wanataka kuingilia bara. Ni mambo ya nani, siwezi kuelezea sana mambo ya vita.
Wewe ndio kayabangi.
Kayabagu. Unaweka ba. Hii hapa, sawa. Ni nzuri sana.
Sasa mbona unakula wewe?
Sasa unakula wewe kama unaenda wewe tu.
Tena nani?
Nani? Ni nzuri ukinywa maji sana.
Ni nzuri kayabage. Sio tukamnaniliu huyu akae.
Hii hapa sasa naendelea kuandalia, sawa. Hii sasa uipate upate na maji. Maji mengi. Moto utakaopeleka bana, mimi utanilaumu bure. Mimi itakuwa tu ni kelele. Jini anasema tu alia bibi. Jini wewe jina unamuuliza jini jina lako nani? Naitwa Maimuna. Maimuna kweli? Wewe uko tu humo. Sawa.
Hebu nani, maneno ni mengi sasa, kama utampa huyu nani kayabage aende na wewe.
Sawa. Piga piga. Go go eat eat my brother. Kula kula.
Unaongea kayabage.
Tafuna. Tafuna tafuna tafuna. Zoa zoa, yaani kula kidogo. Tafuna.
Nadhani hata kama ni dawa ukizidisha yenyewe inakuwa sumu sasa.
Sasa sisi habi tuzidisha maana yule ni jini. She's not a human anymore. Kidogo nitumie hata elimu yangu ya nani ya kidato fulani hivi. Mwalimu wangu akisikia Kiingereza chake akitumia kwenye mapenzi. Kula.
Sasa binadamu wa kawaida
Sasa mbona unakula wewe jamani?
Kula.
Eh?
mimi simuelewi.
Alafu tunalala peke yetu, tunajua mimi na wewe tangu huyu jini aje.
Leo silali hapa.
Sasa naomba za kama urali hapa zao.
Leo silali hapa.
Naomba kayabage unavyoitafuna.
Kula family life.
Bwana, hii inatosha.
Nikiwa mzembe.
Hii inatosha.
Nakwambia ni wewe kula.
Sasa wewe ni maneno mengi ungefanya uende.
Jamani. Ndicho nilichosema kwa sababu gani? Jini kashindwa kufikishwa na majini wenzake, binadamu ndio utamweza.
Ndo mapenzi sasa. Mapenzi sio kutumia sana nguvu. Mtu kwanza akupende, binti kakupenda.
Nenda nayo, nenda nayo.
Hii ya mwisho, hii ya mwisho.
Kauvaga huyo jini, kauvaga twende, kauvaga huyo jini.
Bwana.
Imba.
Bwana sawa.
Kauvaga huyo jini, kauvaga.
Jini. Jini.
Kauvaga. Abdalla kakilishe.
Bwana bwana wewe nani wewe?
Kauvaga huyo jini, kauvaga.
Jini.
Kauvaga.
Jini.
Kauvaga.
Jini.
Kauvaga.
Jini.
Kauvaga, mbona unishusha?
Kaubaga jini.
Kauvaga.
Acha nikawakilishe.
Kisoja. Bado sijashusha.